Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ametupa wiki hii tunayoanza majiundo yetu ya kiroho na kusali mbele za Yesu Ekaristi, kumwomba neema, baraka, nguvu, ponyaji na yote yaliyo mazuri kwenye maisha yetu kama Wakristo na kama wafuasi wa Yesu Kristo. Kumbe basi hii ni wiki njema sana kwa wale ambao tutajiandaa vizuri, ama wale ambao tutasali kwa ushujaa na kwa imani mbele ya Yesu Ekaristi. Basi huyo Yesu Ekaristi ataleta baraka, neema, nguvu na matumaini mapya kwenye maisha yetu ya kila siku. Basi somo ambalo tutajifunza linasema madhara ya kizazi kilichopita ndani ya kizazi kilichopo. Madhara ya kizazi kilichopita ndani ya kizazi kilichopo. Yaani kizazi kilichopo kinaishi ndani ya madhara ya kizazi kilichopita. Kila mtu aliyeko hapa ametoka kwenye familia, hakuna ambaye ametoka angani. Kila mtu aliyeko hapa ametoka kwenye viuno vya kizazi fulani. Na kila mtu aliyeko hapa ana asili yake anayotoka. Inawezekana ni asili ambayo inamsaidia kuinuka au ni asili ambayo inachangia kuanguka kwake au kufeli kwake kwenye maisha yake. Sasa tutaangalia madhara ya kizazi kilichopita ndani ya kizazi kilichopo. Yanaweza yakawa madhara mazuri, lakini pia yanaweza yakawa madhara mabaya. Lakini kwa sehemu kubwa mimi nitatazama eneo la madhara mabaya. Na tutaongozwa na kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya ya 7. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya ya 7 inasema, baba zetu. Hebu sema baba zetu. Kumbe sio mmoja, ni wengi. Angekuwa mmoja ingesema baba yetu, lakini imeanza kwa kusema baba zetu. Kwa hiyo wanaanzia wawili kwenda mbele. Kwa hiyo wanaweza kuwa 20, wanaweza kuwa 30, wanaweza kuwa wawili, wanaweza kuwa watatu, inategemeana. Nasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Hata tafasiri yake ni kwamba wameshakufa, manake hawapo. Hata hawako. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Walitenda dhambi wengine, lakini wanalipa wengine. Waliingia mikataba wengine, lakini hiyo mikataba wanayolipa ni wengine. Sisi si ni Watanzania? Sifu Yesu Kristo. Sisi ni Watanzania. Rais aliyeko madarakani kwa mfano anaweza akaingia mkataba, labda ni mkataba wa madini au mkataba wa bandari au mkataba wa kitu chochote na kampuni fulani, afu akaingia ule mkataba akasaini kwa niaba ya Watanzania milioni 50 au milioni 70.
Lakini saini yake ile ikawajumlisha wale Watanzania wote milioni 60. Lakini inaonekana saini ya mtu huyu mmoja. Msifu Yesu Kristo. Lakini anaweza akaingia kwenye huo mkataba akasaini, labda wameingia mkataba na bandari, labda bandari ya Tanga na kampuni fulani. Mkataba huo ukasomeka kwamba huu mkataba uta expire au utaisha muda wake baada ya miaka 100. Baada ya miaka mingapi? 100. Lakini kumbuka huyo rais aliyesaini huo mkataba, yeye hata tawala miaka 100, ana miaka yake 10 madarakani tu. Baada ya hapo anafanya nini? Anaondoka. Lakini amesaini mkataba ambao utadumu kwa miaka 100. Sifa Yesu Kristo. Kwa hiyo ule mkataba wanaohusika ni Watanzania wote, lakini aliyeusaini ni nani? Rais mmoja tu. Mnanielewa hapo sasa eh? Sasa inategemeana sasa huo mkataba ni mzuri au mbaya, unawanufaisha au hauwanufaishi. Sawa sawa. Ndo sasa tunarudi kwenye somo letu kwamba madhara ya kizazi kilichopita ndani ya madhara ya kizazi kilichopo. Tunaishi kwenye familia ambazo zina aina fulani ya changamoto zinazofanana, zina aina ya tabia zinazofanana. Mwewe kukutana na familia ambayo wao ugonjwa wao unafanana, yani kama ni pumu ni pumu, kama ni kansa ni kansa. Unakuta kansa ndo inawaua. Unakuta baba ana kansa, baba mdogo nani na nani na nani ana kansa, mpaka mahali inafika mahali wanasema sisi huu ni ugonjwa wa familia au ni ugonjwa wa ukoo. Kwa sababu nini? Kila mtu anao huo ugonjwa. Au ukakuta aina ya familia ambayo watoto wa kiume wa hiyo familia wakioa hawakai na wake zao, sio kwa mmoja tu. Yaani hata kama wamefunga ndoa wataishi tu hata miaka 10, miaka mingapi, baada ya pale kitatokea cha kutokea, watadivorce, wataachana. Itakuja kwa mwingine hivyo hivyo, itakuja tena kwa mwingine hivyo hivyo. Au unaweza ukakuta familia yenyewe kwamba ili mabinti wa hiyo familia waolewe lazima kwanza wazae kabla ya kuolewa, ndo wanaolewa. Au wengine wanaolewa ndipo wanapofunga ndoa, lakini hawawezi wakafunga ile ndoa fresh kabisa from the beginning. Kwa hiyo tuna aina fulani ya viashiria tunavyoviona kwenye familia zetu vingi sana. Unaweza ukakuta kuna familia ambayo wao aina yao ya kifo ni kimoja tu, labda wao wakifika umri fulani, miaka 30, miaka 40, pale anapotaka kufanikiwa pap, anaondoka. Yaani kuna aina fulani ya mfanano, tunasema ni pattern za kifamilia zinaonekana. Sasa unapoona dalili za aina yoyote kwenye familia yako, ambazo hizo dalili unaona kabisa kila mtu zinampitia, hautakiwi kuchukulia hilo jambo kama ni jambo la kawaida. Kuna wengine tulipokuwa watoto, inawezekana kuna kosa tuliliona kwa mama au tuliliona kwa baba tulipokuwa vijana, alafu tukasema mimi sitakujaga nifanye kama mama alivyofanya au kama baba alivyofanya. Lakini unapofika ule umri tu unajikuta umeanguka kwenye kosa lile lile, pengine umefanya zaidi ya alichofanya babako au mama yako. Lakini ulipokuwa mdogo ulikuwa unajiapia kabisa, mimi maisha yangu haitakuja itokee nifanye nije nizae na wanawake wengi hivi kama baba alivyozaa. Haitawezekana. Usijue kwamba ni kitu ambacho kiko kwenye familia na kinaitumikisha hiyo familia kwa muda mrefu sana. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie, shetani ana umri mrefu duniani kuliko umri wa kizazi chako. Mnalijua hilo? Shetani anajua babu yako alimshinda kwa mbinu zipi. Anajua. Shetani anajua udhaifu wa kizazi chenu uko wapi, kwa sababu babu yako alipambana na shetani, kwa hiyo babu yako akafa, shetani bado yupo. Wewe ndo huu unakuja unapambana na shetani, inawezekana na wewe ukaondoka ukamwacha shetani.
Watoto wako pia wakaja tena wakapambana naye. Kwa sababu, kwa hiyo shetani ana uzoefu wa muda mrefu kuliko uzoefu wako wewe ulionao. Sifu Yesu Kristo. Wewe angalia kutoka kipindi cha Adamu na Eva mpaka leo shetani yupo. Hakuna mtu anayeweza kuhesabu miaka ambayo shetani amewahi kuishi duniani. Ni mingi mno. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba familia hii nitawashinda kwenye eneo hili, familia hii wananishinda kwenye eneo hili. Anajua kabisa kwamba kwenye familia hii kuna laana hii. Kwa hiyo nitakuwa naibua kila baada ya kizazi. Anaingia kwenye rekodi tu, anaangalia rohoni, kwenye hii familia kuna laana aina gani, na hawa watu wanatakiwa wataabishwe kwenye eneo gani. Kwa nini? Alikuwepo kabla hata wazazi wako hawajamjua Kristo. Alikuwa anajua walikuwa wanatoa sadaka wapi, alikuwa anajua. Kwa hiyo huwezi kumdanganya chochote juu ya familia yako. Yaani shetani anajua familia yako wewe kuliko wewe unavyoijua. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mengine ambayo wewe huyajui, lakini shetani anayajua na anaweza akayatumia kama silaha ya kukuchapia. Sema huyu sikazaliwa juzi, ngoja sasa nilete pigo ambalo lilipiga kizazi chake cha tatu kutoka nyuma. Akakuletea lidude fulani pap, akakuachia ukaanza kupambana nalo. Madhara ya kizazi kilichopita ndani ya kizazi kilichopo. Wazazi wanaweza wakaingia mikataba kwa niaba ya watoto wao, na ile mikataba ikawa halisi na ikawa na nguvu ya uhalali wa kukishikilia hicho kizazi, kukitesa, kukirudisha nyuma, kukitaabisha. Wazazi, sisi ni Wakatoliki, sio? Wengi tuliopo hapa inawezekana tulibatizwa pia tukiwa watoto wadogo, si sawa? Nani alisimama kwa niaba yetu sisi? Huo ubatizo ni halali au ni batili? Si halali. Sifa Yesu Kristo. Lakini wakati unabatizwa ulikuwa unajitambua wewe? Ulikuwa unajitambua? Ulikuwa hujitambui. Lakini kutokujitambua kwako wakati unabatizwa hakuzuii wewe kuondolewa ile dhambi ya asili, au hakuzuii, hakusababishi huo ubatizo kuwa batili. Bado ni ubatizo halali. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini waliosimama pale walikuwa ni nani? Wazazi, kwa niaba yako. Sasa usifikiri kwamba hawa wazazi wamesimama tu kwa upande wa Mungu peke yake. Zipo familia ambazo wazazi wengine walisimama kwenye upande wa shetani kwa niaba ya watoto wao na vizazi vyao. Sasa hao ndo walileta madhara, na hayo madhara ndiyo madhara hasi. Walienda wakasimama. Inawezekana usiwaraumu. Inawezekana wakati huo labda kulikuwa na ukame au kulikuwa na magonjwa, halafu wakaambiwa kwamba ukienda sehemu fulani mzee fulani huwa anasaidia sana, mkienda kwao kwa huyo mzee atakuja awasaidie, mtakuja mpate utulivu. Basi wazazi kwa sababu pengine wanamtafuta Mungu kwa namna ambayo hawaelewi na nini, wakaenda wakaingia mkataba. Kumbuka, unapojikabidhi kwa shetani anakuongezea mikataba mingine ya rohoni ambayo wewe huijui. Wewe unaondoka pale ukiwa unaona kwamba umepona, lakini rohoni umekuwa registered. Ndio maana wengi wanaoenda kwa waganga hawaondoki bila kuchanjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mnajua maana ya kuchanjwa? Wewe unaweza ukaona amekuchanja tu kidogo, ukasema alichanja tu kidogo, kadamu kidogo kakatoka. Sio kidogo, ule ni uhalali. Kwa nini? Damu. Ndio maana damu ni uhai. Damu ni nini?
Sasa kupitia hiyo damu, shetani anaweza akatrace akaangalia rekodi ya familia yako. Ukiwauliza madaktari walioko hapa watakwambia kipimo kikubwa kabisa huwa wanapima pia kupitia damu. Mbia labda kwenye hii damu kuna kansa, ngoja tuone kwenye hii damu kuna nini. Wanapima. Wakiangalia ile damu wanajua kabisa damu ni utambulisho. Ndio maana wakichukua damu ya wazazi wako na damu yako wakaipima, watathibitisha kwamba yes, damu hii imetoka kwa baba huyu, kwa mama huyu. Na wakachukua damu ya mtu mwingine wakapima, watakwambia hapana, hii damu haijatoka hapa, wazazi wake wametoka hapa, inaonyesha ni hapa. Kwa nini? Damu ni utambulisho. Ndio maana sasa wengine wanaweza wakaenda huko unaona kabisa amekuchanja na zile nyembe zimebaki, unaona kadamu kamekauka tayari. Hakajakauka. Watu nasema damu ya Yesu inanena mimi, inanena. Kumbe damu inaweza ikaneneshwa. Wameenda wamechanja damu yako, wanainenesha kwamba tunatamka kwenye hii damu asije akatokea mkuu wa aina yoyote. Kwenye hii damu kila wakiolewa wasikae kwenye ndoa zao. Hiyo ni damu inaneneshwa. Kwenye hii damu kila watakachofanya kwenye biashara zao, kwenye kazi zao wasifanikiwe. Wewe umeenda pale unajua kabisa kwamba umefuata tiba, lakini umeacha damu pale. Unajua nini ambacho mganga amebaki anakitamka kwenye ile damu yako? Haujui. Lakini anakuwa amekuingiza kwenye cycle, kwenye mzunguko fulani. Anainenesha ile damu na inanena. Damu ya Habel ilinena mabaya juu ya ardhi na ardhi ikalaniwa. Ilihitajika damu ya Yesu mwagike ndio inene mema juu ya ardhi ili ardhi itakasike. Kwa hiyo unaweza ukasema, mimi sikuwepo wakati wanafanya hicho. Haukuwepo kimwili, lakini kiroho ulikuwepo. Ndio maana unaweza ukaja ukatoa sadaka hapa kwa ajili ya watoto wako, Mungu akasikia. Na wakati unatoa hiyo sadaka watoto wako wanakuwa hawapo, lakini Mungu anapokea yale maombi. Msifu Yesu Kristo. Madhara ya kizazi kilichopita ndani ya madhara ndani ya kizazi kilichopo. Ni dhahiri kwamba sio kila kizazi kilichoishi kiliacha madhara mabaya. Vizazi vingine viliacha madhara mazuri kwenye familia zao. Vizazi vingine vilivyopita viliacha baraka. Lakini kuna vizazi vingine viliacha laana. Na wanachokutana sasa na kizazi kilichopo, wanachokutana nacho ni madhara ya ile laana. Kwa sababu siku zote hakuna dhambi isiyo na madhara. Kila dhambi ina madhara. Ndio maana hata baada ya kuwa umeenda umeungama, padre anakwambia kwa malipizi yako utaenda kusali Baba Yetu 10 au Salamu Maria 20 kwa malipizi yako. Lakini dhambi imeondoka, ila anakwambia kwa malipizi yako. Kwa nini? Kwa malipizi yako nenda ukatoe sadaka hii. Labda umeenda umeungama kwamba mimi niliua kwa kutoa ujauzito, kwa kutoa mimba. Unaenda unaungama, ni kweli padre anaondoa ile dhambi, Mungu anaondoa ile dhambi kupitia kiti cha maungamo, kupitia kwa padre. Lakini unasikia padre anakwambia kwa malipizi yako kawapelekee watoto yatima nguo kawavarishe kwa malipizi yako. Kwa nini kwa malipizi yako? Kwa sababu ile dhambi ina madhara. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanasema mimi nikishabatizwa dhambi zote zinakuwa zimeondoka nilizokuwa nimetenda huko nyuma.
Kabla sijabatizwa. Ni kweli zinakuwa zimeondoka, hilo sikatai. Zinakuwa zimefanya nini? Zinakuwa zimeondoka, lakini madhara yake yanakuwa hayajaondoka. Ndio maana dhambi ya sakramenti ya ubatizo inakuondolea dhambi ya asili na dhambi zote unazokuwa umetenda, lakini haikuzuii kurudia kutenda dhambi. Ndio maana kuna tena sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo usije ukaona kwamba umebatizwa nimemaliza kila kitu. Haujamaliza. Bado kuna madhara ya dhambi. Na hayo madhara ya dhambi hayaondoki hivi hivi, yanahitaji kweli mtu afumbue macho na aendelee kuomba toba kwa muda mrefu sana. Katika familia tunahitaji wanajeshi wa kiroho wanaoweza kulinda urithi na utajiri na mafanikio ya kifamilia. Ndio maana hakuna taifa lolote duniani ambalo halina jeshi. Kila taifa duniani unaloliona lina jeshi. Lakini taifa lolote lile ambalo lina jeshi, sio kwamba raia wote wa hilo taifa ni wanajeshi. Wapo. Ndio maana sasa kwenye familia tunahitaji kuwa na watu ambao ni wanajeshi wa kiroho wanaoweza kulinda urithi wa baraka ambao Mungu anakuwa ameuachilia kwenye kizazi hicho. Sasa mimi nataka nikuchokoze uangalie kwenye familia yako kuna madhara ya aina gani unayoyaona, kwa sababu familia yako haiwezi kateswa na magonjwa bila sababu. Lazima kuna sababu. Familia yako haiwezi kakandamizwa kwenye shida, kwenye umaskini, kwenye aibu pasipokuwa na sababu. Kuna sababu ya kiroho ambayo hiyo sababu ya kiroho inaleta matokeo kimwili. Yaani chochote unachokipitia au mnachokipitia kama familia kina chanzo chake. Hakuna ambacho hakina chanzo. Yaani kwamba Mungu amewaumba mpitie aina fulani ya maisha tu, kwamba ninyi mtakuwaga watu wa maisha fulani, kulia, kuteseka, kufanya vitu haviendi. Haiwezekani. Lazima kuna chanzo, na hicho chanzo asili yake inaweza ikawa ni rohoni, na vita ya rohoni haipigani mwilini. Vita ya rohoni inapigana rohoni. Utapoteza muda sana kupigana vita ya kiroho kimwili, na I'm sure kwamba hiyo vita huwezi ukashinda, kwa sababu chochote ambacho kilichozaliwa rohoni ni cha rohoni. Chochote kilichotamkwa rohoni ni cha rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Na ibada yoyote inayofanyika, iwe ni ibada ya giza au ibada ya mwanga, hiyo ni ya rohoni. Ibada ya aina yoyote, as long as ni ibada, hiyo iko kiroho. Umeenda kwa mganga, umeenda umetoa sadaka, hiyo ni ibada. Umeenda umechanjwa, hiyo ni ibada. Umeenda umetamkiwa, umeenda umepewa vitu vya kufanya kwamba nenda kanyunyuze hii chumvi mashariki, nenda kaoge sehemu fulani, nenda kafanye hiki na hiki, hiyo ni ibada.
Kwa nini? Ndani yake imeambatana na manuizo kwamba nenda kamfunge mtoto wako. Wakati unamfunga mtoto wako hii hirizi, huwa unatamka maneno, au hata kama hutamki maneno, ile hirizi kabla haujamfunga mtoto wako inakuwa imenuizwa. Kwa nini wanaume wengi wa Kiafrika ni malaya? Ngoja nitumie hilo jina. Wengi mmekulia vijijini, wazazi wenu walikuwa wanaofunga hirizi kiunoni, mlikuwa mnajua ile hirizi inadai nini? Wengine mnasema wabaya wasimuone. Wabaya gani? Kumbe unafungiwa hirizi kiunoni, mtoto anafungiwa hirizi kiunoni. Mbia huyu asije akakaa na mwanamke mmoja, huyu asije akaolewa na asije akakaa na mwanaume mmoja. Na wapo wanawake wengi ambao hawawezi wakakaa na wakaridhika na mwanaume mmoja, hata kama wameolewa kwenye ndoa, lazima atakuwa na spare time. Na wanaume hivyo hivyo. Lakini si mlivalishwa mahirizi kiunoni? Mnajua kilitamkwa nini? Kwamba wabaya wasimuone. Wabaya gani? Madhara. Unajua shetani anapotaka kukiangamiza kizazi cha aina yoyote, anatega mtego ambao anajua kabisa ule mtego unaweza ukawa ni mtego wa miaka mingi sana mbele, ambao kuja kuugundua huo mtego sio jambo jepesi. Ndio kwenye ulimwengu wa kawaida huwa mnasikia malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa mfano sasa hivi Tanzania tuna dira ya muda ya mwaka 2050, kwamba 2050 kama Watanzania tu tumefika eneo fulani. Hiyo ni dira. Rohoni na kwenyewe kuna dira kwamba hichi kizazi cha huu ukoo tuna dira nacho 2040, 2090, hichi kizazi. Anatega mtego afu anaacha, anasubiri. Kila mtu anayekuja ananasa, anadumbukia pale pale. Ndio maana wengi watu narudia kosa ambalo limetendwa na waliopita. Yaani unakuta mama amna alianguka kwenye dhambi fulani, watoto wake wa kike na wao wakija amna wanaanguka kwenye dhambi ile ile. Baba hivyo alianguka kwenye dhambi fulani, amna na watoto wake na wao wanakuja wanaanguka vile vile. Kwa hiyo inakuwa ni dhambi ya kizazi. Haya nayo yasema najua. Kule Ukuriani nilikotoka zamani, ulikuwa ukioa mwanamke mmoja ni aibu. Wanakwambia kama umeoa mwanamke mmoja, kwamba unakuwaje na mwanamke mmoja kama mama yako? Unakuwaje na mwanamke mmoja kama mama yako? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba vijana wengi au watu wengi wakawa wanaoa wanawake wengi sana. Mateso wanayopata sasa hivi wale wanaomfuata Mungu ni hiyo generational curse, kwamba unakuta sasa mtu anapooa mwanamke mmoja au anapoolewa kwenye familia ambayo ni huyo mwanaume hataki kuongeza mwanamke, unakuta hiyo ndoa ina misuguano sana. Vijana wanahangaika, wanateseka. Kwa nini? Utaona kabisa kwamba kuna dhambi ya kikabila ilitamalaki kwa muda mrefu sana, kwamba kabila hili kuoa wanawake wengi ndio sifa. Kwa hiyo hata yule anayeoa mmoja anachekwa sana, ni kama ana tengo fulani kwenye kundilika. Ilikuwa hivyo zamani. Nimekuwa pia hata namuona baba yangu alikuwa akienda kwa wazee wenzake wakiwa wamekaa, wanamwambia wewe, hatuwezi kukaa na mzee ambaye ana mwanamke mmoja, anamtegemea kama mama yake. Kwa Kwa hiyo wewe utatuambia nini wazee ambao wengine tuna wanawake wengi? Naye alikuja kanasa akajikuta anaongeza wanawake wengine na amefunga ndoa. Unajua kuna aina fulani ya dhambi tunajikuta tumezitenda, alafu tunaanza kujiuliza, hivi nimeangukaje kwenye hii dhambi? Unajikuta unajijutia, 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 unajiapiza kwamba sitakaa nirudie, sitakaa nirudie, sitakaa nirudie. Lakini baada ya muda unajikuta tena umerudi pale pale. Imekuwaje hata uelewi? Lakini ukipekenyua pekenyua kwa undani utakuta hiyo mambo kwenye familia. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu atupe macho ya kiroho ya kuona mitego ambayo adui ameitega kwenye familia. Ni hatari sana kuwa Mkristo usiye na macho ya rohoni. Mkristo wa aina yoyote ambaye hana macho ya kuona, macho ya rohoni, huyo Mkristo hana tofauti kabisa na mpagani. Kwa sababu mambo mengi ambayo Mungu anatakiwa kukuepusha nayo, lazima akupe aina fulani ya macho ya kuona hatari, fursa, baraka, dhambi. Kwa hiyo ukijikuta wewe ni Mkristo lakini hauna macho ya kuona, wewe Ukristo wako haukunufaishi chochote. Ndio maana kama umekuwa Mkristo na una sifa za kuwa Mkristo, lazima umuombe Mungu akupe macho ya kuona. Haya macho ya kuona yatakufumbulia kama wewe ni mfanyabiashara, yatakuonesha kila fursa inapotokea, unapata alamu rohoni na kuambia kuna fursa hapa. Kama ni mfanyakazi, inapotokea pengine vita kazini, unapata alamu rohoni. Na wengine wanasema macho gani hayo? Unajua wakati mwingine unaweza ukategewa sumu kwenye chakula, lakini ukasita kula kile chakula hata kama ulikuwa na njaa, ukajikuta tu na sita, sema sijisikii kula. Ndio macho kama hayo, umepata alamu, ulikuwa na njaa lakini suddenly hauhisi njaa. Kwa hiyo Mungu ameshatengeneza tayari mazingira rohoni. Kwa nini? Una urafiki mzuri na Mungu rohoni. Kwa hiyo umepata alamu. Hiki chakula sio kizuri, achana nacho. Unakuwa umeokolewa kwa namna hiyo. Ulikuwa na haraka haraka zako, pengine unataka usafiri, lakini ikatokea tu aina fulani ya kuchelewa. Inawezekana Mungu anakuwa ameona tayari rohoni kwamba kuna ajali imetegwa sehemu fulani. Ukiondoka huo muda unaotaka kuondoka, utakutana na hiyo ajali. Yanatokea tu mazingira fulani, unachelewa. Ile ajali pengine muda wake unaishi unakuwa expire. Kwa sababu unajua shetani anapotega mitego huwa anaiwekea muda. Kwa kama ameweka muda kwamba hii ajali itokee saa 6:30, ukipita ule muda ile ajali haiwezi katokea. Ime expire. Usifikiri kwamba mambo huwa yana expire tu mwilini. Hata rohoni mambo yana expire. Ndio maana wale Wakristo ambao wanasali sana, kuna aina fulani ya misingi mibaya ambayo ilikuwa imewafunga au inawafuatilia au inawatesa taratibu, hata kama inachukua muda huwa inawaachia, ina expire. Moja, baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ina expire. Kadiri unavyosali, kadiri unavyokuwa na juhudi nyingi, kadiri unavyoungama, kadiri unavyopokea Ekaristi kwa mara kwa mara, unashangaa ile vita ambayo ulikuwa nayo ina expire yenyewe taratibu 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 taratibu. Ndio maana hauwezi ukamfananisha mtu ambaye hasali na mtu anayesali. Ingawa sasa hata huyu anayesali inategemeana na saliji. Anaweza akawa anakuja tu kwa sababu anataka kutimiza ratiba au anataka kuonekana, au wengine wanasali kwa sababu Jumapili hawana sehemu ya kwenda, anasema ngoja nikasali tu, baada ya hapo nirudi kulala. Kwa unakuta hakwenda kanisani kwa lengo la kusali na kumwomba Mungu vyema. Laana ni nguvu ya kiroho inayotumiwa na shetani kuwazuia watoto wa Mungu, na baraka ni nguvu ya kimungu inayowawezesha watoto wa Mungu kufanikisha mambo yao. Sasa kunapotokea na changamoto au madhara fulani, shetani huwa ana kawaida ya kuitumia changamoto inayokaa kwenye familia kwa muda mrefu, huwa anaitumia kuwa kama laana. Na mnajua kwamba laana ni kama fimbo anayoitumia shetani kuwachapa watoto wa Mungu. Na baraka ni nguvu anayoitumia Mungu kuwawezesha watoto wake kufanikisha kile ambacho wanakuwa wanamuomba kwa imani na kwa matumaini. Sasa maisha yako unahitaji kuyachorea ramani ya kiroho. Lazima uchore ramani ya kiroho ya maisha yako. Ramani inakusaidia nini? Ramani inakusaidia kuweka mipaka ya unachotakiwa kukimiliki na unachotakiwa kukiacha. Ramani inakusaidia kuachana na visivyostahili na kuwa na vinavyokustahili. Ndio maana sasa watu wengi huwa tunamuomba sana Mungu ili aweze kutujibu maombi yetu, lakini wengi hatujawahi kukaa chini na kuchora ramani za kiroho za familia zetu. Leo mimi nakupa changamoto, nenda ukachore ramani ya kiroho ya familia yako, maeneo yote. Kachore hiyo ramani kwenye eneo la elimu, uone kwenye familia elimu huwa mnafikia kiwango gani. Nenda kachore hiyo ramani ya kiroho kwenye eneo la ndoa. Hali ya ndoa kwenye familia yako ikoje? Wangapi wamefunga ndoa? Na hata kama wamefunga ndoa, wangapi wanaishi maisha ya hiyo sakramenti ya ndoa kwa uaminifu na kwa upendo? Kwa sababu unaweza kawa ndio umefunga ndoa, lakini hakuna mtu anayeishi kwa furaha kwenye hiyo ndoa, ikawa ni mateso tu, ikawa ni shida tu, ikawa ni mabalaa. Nenda kachore ramani ya kiroho upande wa uchumi, kaangalie kwenye eneo la kiuchumi kwenye familia yenu mko wapi? Mmeinuka kiasi gani? Mmeanguka kiasi gani? Wapi mnapofika mnaanguka? Wapi mnapofika mnachelewa? Au ni eneo gani ambapo ninyi wetu imefungwa? Usije ukaona wote mna juhudi kwenye familia lakini hamfanikiwi, ukakaa tu ukasema sijui ni kitu gani kimetufunga. Ukaishia tu kusema sijui ni kitu gani kimetufunga. Yaani unakuta kweli kuna aina ya familia ambazo unakuta watoto wa kike hawana chochote wanachokimiliki, watoto wa kiume hawana chochote wanachokimiliki, lakini ni wapambanaji, ni wapiganaji, wana malengo mazuri, wengine pia wana mipango mizuri, lakini mbona wanavyovifanya kwenye maisha yao havionekani? Kachore ramani yako ya kiroho ukaangalie baba alifikia wapi kwenye eneo la kiroho upande wa uchumi, ndugu wa upande wa baba hali yao ya kiuchumi ikoje? Haya, kuna wengine leo wana uchumi ndio, kwenye macho ya mwilini tunaona kwamba huyu ana uwezo, lakini kuna wale ambao hawana ule utajiri unaoweza kudumu kivizazi. Yaani ukikuta pengine ulikuwa na biashara zako nzuri, ulikuwa na kampuni yako nzuri, unapokufa unashangaa na ile kampuni inakufa.
Una watoto lakini hawawezi wakaendeleza ile mifumo au ule utajiri ukaonekana. Kwa hiyo ukiwa umekufa na vile ulivyokuwa navyo vimekufa. Sasa mimi sizungumzii utajiri wa aina hiyo. Nazungumzia ule utajiri ambao hata kama leo haupo, lakini unaonekana na unazaa matunda. Kuna mtu leo akilala na alicho nacho kinalala. Huo sio utajiri. Kwamba una kampuni, hiyo kampuni ukilala na yenyewe inalala. Kwa hiyo ndio maana sasa unakuta familia nyingi wao ni wanaanza upya. Ndio unajikuta umezaliwa kwenye familia ambayo unaona baba alikuwa na mali, alikuwa na uwezo, alikuwa na apartments, lakini ghafla amekata. Vile vilivyokuwepo vinapotea. Unajikuta kama vile umezaliwa kwenye familia maskini sana, unaanza tena upya. Lakini wakati huo huo umezaliwa ukiwa unaona kwamba kuna hela nyumbani. Ila kile chanzo cha hela kinapoondoka na zile hela zinaondoka. Unajua Mungu anapokupa neema ya utajiri hakupi wewe peke yako. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Mungu anapokubariki huwa akubariki wewe kama wewe, huwa anabariki na kizazi chako. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Lakini kanuni ya shetani ni kwamba anakupa unachotaka wewe, hawapi watoto wako. Wewe anakupa unachotaka, lakini analeta madhara kwa watoto wako. Lakini Mungu akikubariki, anabariki na ulicho nacho. Msifu Yesu Kristo. Kuna mtu anaelewa? Basi naomba tujiandae tunapotaka sasa kuingia kwenye kumwabudu Yesu Ekaristi. Kama Father yuko karibu, Frata anaweza akatushtulia Father. Au ameshafika kanisani? Sijakaa ameshafika. Basi wakati huo ambao padre anakuja, basi tuendelee kidogo kumtafakari huyu Mungu. Somo letu linasema madhara ya kizazi kilichopita ndani ya madhara ya kizazi kilichopo. Na tumeongozwa na kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya 7 inayosema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa kila familia huwa ina baraka zake, lakini kila familia pia huwa ina laana yake. Hilo ni jambo ambalo lipo. Sasa unapokuwa unatenda dhambi, kawaida ni kwamba unaweza ukatenda dhambi ukiwa peke yako, lakini ile dhambi haiwezi kaleta madhara kwako peke yako. Inaleta madhara kwenye jamii unayoishi, inaleta madhara kwenye kizazi chako, inaleta madhara hata kwenye vitu vyako, inaleta madhara mpaka hata kwenye nafasi yako au kwenye biashara yako. Ndio maana leo ikitokea kama wewe ni kiongozi umekutana na skendo, ile skendo uliyokutana nayo inaweza ikakutoa kazini. Na ile skendo ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo ile dhambi ulitenda wewe kama wewe, lakini imeleta madhara mpaka kwenye nafasi uliyokuwepo. Kama wewe ulikuwa ni kiongozi, unajikuta umetolewa kwenye ile nafasi uliyokuwa kama kiongozi, unatolewa hapo. Unatolewa hapo kwa nini? Kwa sababu ya skendo ya dhambi inakutoa kazini. Kwa hiyo siku zote dhambi huwa ina madhara ya kiroho, ya kimwili. Na baada ya madhara ya kiroho kuwa makubwa, ndo madhara ya kimwili huwa yanazaliwa. Madhara ya kiroho yakituna na yakapasuka, matokeo tunayaona mwilini. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwomba Mungu atufunulie macho ya kiroho, tuone yale yanayotushikilia yanatokea kwenye eneo gani. Na ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 5, Waefeso nafikiri ni kama sikosei, sura ya Waefeso sura ya 6 aya 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Imetahadharisha kabisa kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Kwa hiyo hauwezi ukapigana vita rohoni kama hauna macho ya kuona hao wanaokushambulia rohoni wanatokea kwenye eneo gani. Lazima kwanza uwe na macho ya rohoni ya kuweza kumuona adui anakotokea, kwamba anatokea eneo gani. Kwa kama unapigana aina ya vita ambayo haujui inatoka kwenye eneo gani, hiyo vita utapigana mpaka unakufa na utashinda. Na hicho ndicho ambacho Wakristo wengi leo wanacho. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu akakwambia kwamba yani nina shida, nina magonjwa, sijui nina vitu gani, kama ni sadaka nimetoa nyingi sana, kama ni mifungo nimefunga sana, kama ni kufanyaje nimefanya sana, lakini bado ile changamoto hainiachi. Mtu wa aina hiyo manake ni kwamba anapigana vita ambayo hajui inatokea kwenye eneo gani. Ni hatari sana kupigana na adui usiyejua anarusha risasi kutokea eneo gani. Yeye anaweza akawa na kuona na kurushia risasi zinakupata na zinakuumiza, lakini wewe kwa sababu haujui, hauwezi ukajua kwamba hii risasi inairusha kwenye eneo gani ili ikampate adui. Kwa nini haujui? Kwa sababu rohoni haujaona kwamba hiyo vita inatokea kwenye eneo gani. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama unataka kushinda vita ya kiroho, lazima uwe na macho ya rohoni ya kuona. Usipokuwa na macho ya kuona, hauwezi ukashinda hiyo vita. Utaishia tu kupigana hiyo vita mwilini, na adui atajikuta tu anafurahi, anacheka, kwa sababu atakutesa. Na familia nyingi sana leo zinapitia vita za kiroho, wala sio vita za kimwili, ni vita za kiroho. Haya matokeo tunayaona, haya ni matokeo tunayaona tu mwilini, lakini vita inaanzishwa kule rohoni. Analipua kule, huku mnapoteana. Analipua kule, huku mnapoteana. Mmefungwa kwenye eneo la kufanikiwa na haujui, unafanya vitu haviendi. Mmefungwa kwenye eneo la kutokuolewa na mna sura nzuri, mna elimu, mna tabia nzuri, kwani hamuolewi? Kwa sababu mnapigana vita ya kimwili. Lakini kuna mahali adui ameminya, nasema wasiolewa hawa. Sasa hapo alipominya upaoni, kwa sababu hujaomba Mungu akupe macho ya kuona kwamba Mungu nisaidie, kwa sababu hii vita anayopigana mimi sijui huyu adui anatumia silaha gani. Ndio maana wanaopigana vita, kabla ya kwenda kupigana vita, kwanza lazima wajue na wafanye utafiti, adui ninayeenda kupigana naye anatumia silaha za aina gani. Sasa hivi kuna vita majuzi kati hapa imetokea Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Irani na Israeli. Yaani unajua kabla Marekani haijaanza kupigana ile vita, ilishajua Irani anatumia silaha gani, na Irani alishajua Marekani anatumia silaha gani. Ndio maana sasa mnaona zile drones, zile ndege zisizo na rubani zinaruka, lakini kuna vifaa juu ambavyo vinaweza vikazuia zile ndege zisitue eneo ambalo lilikuwa limekusudia. Ziko juu, zinaweza zikamimina risasi kutoka chini. Huku walishajiandaa, wametengeneza mifumo, wanajua kuna ndege za aina hii. Ni hatari kupigana vita ambayo haujui adui anatumia silaha gani kukushambulia. Na hicho ndicho ambacho Wakristo wengi tunapigwa chenga. Kama ni vita kweli tunapigana, lakini huwa hatujui tu kwamba tutumie nyuklia, tutumie risasi, tutumie panga, tutumie nini, hatujui. Ndio ni maombi, lakini haya maombi natakiwa kuyaelekeza kwenye eneo gani? Usiombe tu kijumla jumla. Walipokuwa wananuiza, hawakunuiza wao kijumla, walinuiza kwa token.
Walinuiza kwa akili kiasi ambacho sio rahisi sana kugundua, na wakatengeneza na ishara. Wao wamekufunga, alafu wameenda wametumia ishara ya nje, wamefunga hata likufuli. Funga kufuli, kufuli wanaitupa huku, funguo wanaitupa kule. Alafu wanasema kama ambavyo ufunguo huu na hii kufuli havitakutana, na huyu mtu asije akakutana na maisha yake na mafanikio yake. Haujui na hujajua kwamba huyu silaha. Unaona, unasali tu, unasali tu. Sawa, endelea kusali mama, endelea kusali baba, lakini mwisho wa siku utakuuliza matokeo yako yako wapi? Mkristo asiye na matokeo kwenye maisha yake hana ushuhuda wa aina yoyote. Ili watu wampende Mungu wako, lazima waone matokeo ulionayo. Kama wewe ni mfanyabiashara, ili washawishi watu waje kwa Mungu, wafanyabiashara wenzako waje kwa Mungu, lazima kwanza waone matokeo ulionayo kwenye eneo la biashara yako. Kama wewe ni kiongozi, ili viongozi wenzako wamwamini Mungu na wamsadiki Mungu, lazima kwanza waone matokeo kwenye uongozi wako, waseme kweli, ngoja tumfate Mungu wa fulani, kwa sababu Mungu wa fulani ana matokeo. Lakini kama Mungu wako hana matokeo, hauwezi ukamshawishi mtu yeyote akamfata huyo Mungu asiye na matokeo. Na bahati mbaya sana, Wakristo wengi tumeshindwa kuzaa matunda ya Mungu kwenye maisha yetu ili watu waone nguvu za huyu Mungu tunayemwamini kwenye maisha yetu. Tunaye Yesu Ekaristi anayezaa matunda kila saa, lakini Wakatoliki tumeshindwa kuzaa matunda ya Yesu Ekaristi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tumejikuta tuna hengi hapo hapo, tunalia shida kama watu wengine. Kwa hiyo mtu anaangalia huyu anayeniambia niende kwa Mungu, kila siku analia shida kama anavyolia, si ananipotezea muda. Lakini ili mtu awe na ushawishi wa kukufuata, wa kukusikiliza, anahitaji matokeo. Na nataka kukwambia, kama maisha yako hayana matokeo, ujue kwamba kama watu wanakudharau, usipokuwa na matokeo wataendelea kukudharau. Kitakachowanyamazisha hao watu wasikudharau ni matokeo. Matokeo huwa yananyamazisha midomo ya dharau. Matokeo huwa yananyamazisha midomo ya kejeli. Matokeo huwa yananyamazisha kelele za watesi. Muombe Mungu sana kwenye maisha yako akupe matokeo. Mwambie Mungu, ninaomba matokeo kwenye ndoa yangu, ninaomba matokeo kwenye kazi yangu, naomba matokeo kwenye biashara yangu, naomba matokeo kwenye uzao wangu, naomba matokeo kwenye ndoto zangu. Mungu akikupa matokeo, utawavuta wengi sana kwenda kwake. Lakini ukikosa matokeo, hakuna mtu utamvuta kwenda kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.